Naam, tukiachana haya mtazamaji, ni kwamba watu wawili wamefariki baada ya kusombwa na maji katika eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni, baada ya mto Muangini kuvunja kingo zake.
Haya yanajiri huku mamia ya familia zikiwachwa bila makao kufuatia mvua inayonyesha sehemu kadhaa nchini.
Enoch Sikolia anaarifu zaidi.
Shule ya upili ya Ombaka haiingiliki. Maji yamejaa kila mahali, utadhani ni ziwa fulani. Ndio picha ya hali katika kijiji cha Ombaka, eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Kijiji kimefurika na wakazi wanalazimika kuhama. Na huku maji yakiwa yamejaa kila mahali, wakazi wengi wamelazimika kuhama kwa boti.
Vitu imeharibika mingi, kuku imekufa, tuko na shida.
Ni athari za kupasuka kwa kingo za mto Nyando kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa kipindi cha siku chache zilizopita. Shule ya upili ya Ombaka ni miongoni mwa shule tatu ambazo shughuli za masomo zitaathirika kufuatia mafuriko, mbili zingine zikiwa za msingi.
Many latrines has also been swept away and there is a risk of public health hazard.
Mafuriko ya Nyando yanajiri wiki chache tu baada ya wakazi kurejea makwao kufuatia mafuriko ya mwezi Disemba yaliyowalazimisha kuhamia maeneo ya mbali.
We urge the government to do the diking. That's the most important thing. And to make the water go straight to the Lake Victoria because there is a blockage.
Kero la mafuriko lilishuhudiwa pia katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, hali iliyoacha barabara zikiwa hazipitiki, nyumba kadhaa kujaa maji na wakazi wakikazana kufungua mitaro iliyofungika.
Kwa manyumba vitu zimejaa maji, lakini sasa tunauliza nani atatucompensate, nani atatusaidia, tutasaidika aje kama Wakenya?
Ni sewage zenye ziko kwa barabara na zina sasa hiyo maji ya mvua zikichanganyika zikiingia kwa nyumba, hiyo sasa ni magonjwa. Hiyo sasa ni kwanza tena kukimbisha watoto hospitalini.
Eh? Sasa nitafanya nini mama kama mimi?
Maeneo kadhaa ya Ruiru yamekumbwa na mafuriko. Wakazi wanasema tatizo kubwa ni ukosefu wa mitaro na mfumo kabambe wa kupitisha maji.
Tungeomba hii karabati hii iwekwe vile inatakiwa.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.